Hebu fikiria, unaweza kupanda walau kwa kiasi tu mpaka kwenye paa la nyumba yako bila kutumia kitu chochote, yani mikono tu, na mpaka unafika juu ya paa. Najua inaweza kuwa ngumu sana kwako. Sasa mpanda majengo marefu na miamba hatari maarufu Marekani, Alex Honnold amefanikiwa kupanda jengo refu la ghorofa 101 jijini Taipei, Taiwan bila kutumia kamba, mkanda wa usalama wala vifaa vyovyote vya kujilinda.
Oh gosh.
Jengo hilo linajulikana kama Taipei 101 lina urefu wa mita 508 na limejengwa kwa chuma, kioo na zege, likiwa na muundo unaofanana na shina la mianzi. Jengo hili ndilo lililoshikilia kuwa jengo refu zaidi duniani kwa mwaka 2004 hadi 2009, ambapo sasa linashikilia nafasi ya 11 duniani na ndilo jengo refu zaidi Taiwan likishikilia nafasi ya kwanza. Honnold anajulikana duniani kwa kupanda miamba kwa mtindo hatari wa free solo. Ameweka historia hapo awali kwa kuwa mtu wa kwanza kupanda jabali la El Capitan lenye urefu wa mita 915 katika hifadhi ya taifa ya Yosemite huko California, Marekani, bila kamba wala vifaa vya usalama na kupelekea kushinda tuzo ya Oscar. Safari yake ya kupanda Taipei 101 ilikuwa imepangwa kufanyika Jumamosi, lakini ilicheleweshwa kutokana na mvua kubwa iliyokuwa ikinyesha. Upandaji huo ulirushwa mubashara kabisa na Netflix, ambayo ilisema kulikuwa na ucheleweshaji mdogo wa matangazo ili kuzuia kuonyesha tukio lolote baya endapo lingetokea. "Tungekatisha matangazo," alisema mmoja wa wakuu wa Netflix, Jeff Gaspin, akinukuliwa na jarida la Variety kabla ya tukio hilo, na kuongeza kuwa hakuna anayetarajia wala kutamani kuona jambo baya likitokea. Honnold alikamilisha upandaji huo kwa muda wa saa 1 na dakika 31 tu siku ya Jumapili, Januari 25, akivunja rekodi ya awali kwa zaidi ya nusu ya Mfaransa Alain Robert anayejitambulisha kama Spiderman. Ndiye aliyewahi kupanda jengo hilo hapo awali kwa saa 4 akitumia kamba na mkanda wa usalama. Kutokana na tukio hilo la Honnold, makamu wa rais wa Taiwan Hsiao Bi-khim alimpongeza Honnold kupitia mtandao wa X akisema, "Nakiri ningejisikia kichefuchefu pia, hata kuangalia ilikuwa ni vigumu.
Oh gosh.